Watu wa mlima, watu wa mlima, wake up, wake up. Wake up, watu wa mlima. Wacha kudanganywa na Gachagua. Watu wa mlima mumetanganywa. Gachagua alipewa kazi akashindwa. Saa hii fitina yake kila mara mimi nasemanga Cosmo baby, Cosmo hizi kazi. Fitina yake na rais ni ya watu mbili. Anasema hey, huyu Ruto, huyu Kasongo ni mbaya. Anaita sisi wa Kikuyu ati nyinyi ni waisi maraya. Uongo. Alisema huyo akishinda kiti mbele atakuja akocholee nyinyi, apande helicopter. Amesema ati Kasongo amesema atapanda helicopter juu akocholee watu wa mbele. Uongo. Kila kitu ni kusema uongo. Ati huyu Kasongo ni adui ya Wakikuyu. Hakuna. Ruto anapenda Wakikuyu sana kuliko hata Uhuru Kenyatta, kuliko hata Mkikuyu mwenzenu. Ruto ame maendeleo. Wale watu wote serikali ni ya Wakikuyu. Watu wengi wako kwa serikali ni Wakikuyu. Ile cheo kubwa kubwa ni Wakikuyu. So sitanganywa hapa. Gachagua anakuja na kuambia Kasongo one time. One time aje sasa? Kasongo amefanya nini one time? Unaona mastadium amejenga. Unaona barabara ndio hizo. Unaona masoko ndio hiyo. Unaona kama soko ile ya Masimba huko Kisii, Nyaribari Masaba. Soko ingine ya mwaka, ingine inajengwa Nyakoe. Soko ingine kila pahali masoko masoko kusaidia mama mboga vile aliahidi. Anasema ahadi ni deni. Anafanya kazi. Lakini sasa watu wachinga kumbavu. Wewe mwenye unasema one time, wewe ni kumbavu sana, huna akili. Mmetanganywa saa hii ati sasa mafuta muandamane. Mafuta hata hapa Amerika mafuta imepanda. Kwani sisi tunaandamana? Hii muda yote nimekaa Amerika for 31, 32 years actually now. Mafuta inapanda, watu wanaandamana. Hiyo ni kawaida. We don't even produce crude oil. Tunaagiza, tuna import mafuta. Wakati wa Uhuru Kenyatta, huyu Uhuru Kenyatta alikuwa anaficha mafuta. Kila mara anaficha mafuta, anapandisha. Mafuta ilikuwa inakosekana. Sababu walikuwa na biashara mafuta kama Rubis ni ya Uhuru Kenyatta. Wakati wa Uhuru Kenyatta ndio mimi nasema hakuna Mkikuyu ajitokeza kusema one term. One term. Chamison wa kinywa wa mashati. One term. Mlevi wa kipindukia, Chamison wa kinywa, Chamison kinywa wa mashati ndio Uhuru Kenyatta. Waseme one term hakuna sababu ni Mkikuyu, ni mtu yako. Hakuna mtu. Ile vyote vitu yote unge ilikupanda. Hii mafuta ilikuwa inauzwa bei kali. Ruto ndiye ameteremsha hii mafuta. Unga ilikuwa bei kali, kila kitu imerudi chini. Kahawa. Unaona watu kahawa, watu wanakulia pesa mingi kahawa kwa mlima. Watu wanasema haleluya, wanafurahia, wengine wanataka kupanda kahawa. Majani chai ndio kila mtu anafurahia. Wakati wa Uhuru Kenyatta hakukuwa na hii. Sasa ingine mnatanganywa. Nyinyi kwa Kikuyu ama watu wa mlima mlitanganywa ati Raila Odinga ni mbaya. Sababu kutoka kwa Mzee Kenyatta ati Raila Odinga msifanye kazi naye. Na Raila na Jaramogi family ni watu family nzuri. Mkatanganywa hivi mpaka wa leo mnachukia Wajaluo for nothing. Na saa hii Gachagua anatumia kuwatanganya hivyo. Ruto ni mwana wa Mungu, Ruto anafanya kazi. Zaidi ya hapo mwenye anamsaidia kazi malaika mwana wa Mungu Yesu Kristo. Profesa Abraham Kithure Kindiki the best. Sio kama huyu Bayuka, huyu ni chokora. Huyu Gachagua ni chokora ya mu, chokora biba. Wacha niseme ukweli, chokora biba. Muongo. Huyu ni muongo sana. Kila kitu anatanganya, kila kitu. Hataki kuona Wakristo wakienda kwa Ruto, hataki kuona Ruto akienda kanisani atoe sadaka, ajenge kanisa. Hataki Mkikuyu musician yote wakaribie Ruto. Hataki mtu yeyote akaribie. Ukikaribia Ruto wewe ni msaliti. Yeye ni msaliti. So anataka yani mfuate Gachagua. Nani Gachagua alikuchagua kuwa kingpin ya watu wa mlima? Unachiweka wewe ni parupandika, unajipandika kuwa leader of kingpin ya Mount Kenya. Uongo. Kamuntu kamkora kaongo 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 kaongo. Huyu ni mtu kumbavu. Na ndio mimi narudia, Gachagua ni mtu kumbavu.
Hafai kuambia watu wa mlima pahali wanaelekea. Simama na Ruto wa Kenya. Na wale wamenyamaza wengi wa Kikuyu ni kwa Ruto, hawaongei. Ile Ruto for the first time, ile kura Ruto atapata itakuwa mingi, itashangaza watu wengi. Raila hakupigwa kura huko, lakini huyu ako na kura mingi mingi mingi, itashangaza Gachagua. Na huyu Gachagua asimami. Anapiga kelele asimami, ako impeached. Kwa hivyo ni mtu bure. Mtu bure kama huyu sasa ni ako na faida gani? Wewe mwenyewe usimami, ujijui. Unataka kuuza Wakikuyu wapeleke wapi? Wewe ni mtu kumbavu sana. Nyamaza. Tekiomaga. Aye Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.